So welcome back, ladies and gentlemen. This is DrOfwenekeTonight. My name is the Eagle himself, the Duke of Kakamega. DrOfweneke is my name. And of course, alongside Water this and DJ Ian. And of course, we are hosting the one and an exclusive, of course, by Tanzania's number one top stand-up comedian and top MC, ladies and gentlemen, MC Pilipili, aka MC wa Taifa, ndani ya show.
Nimeipenda hiyo.
Mbona mnatuchukia?
Hiyo sisi lakini
Mbona mnatuchukia? Ni swali ambalo tumeuliza sana. Mbona mnatuchukia kama Wakenya?
kwamba inakuwa sisi mbona tunawapenda?
Tumekosea wapi?
Sisi ni watu wa upendo, ni watu ambao tunawakaribisha wa Kenya.
Ah! Mlituita viumbe.
Ni watu
Kwanza mama yenyu alituita viumbe. Ah, tuliumwa. Mlituita viumbe.
Hapa unajua mama yetu yeye anatokea Zanzibar. Unaona hivi. Kwa hiyo unajua Zanzibar kuna Kiswahili chake fulani ambacho kinakuwa ni Kiswahili sanifu sana mostly. Kwa hiyo hata ikitokea anakuwa hana nia mbaya ile ambayo watu wanaenda. Lakini mama yetu ni mama mwenye upendo, ni mama ambaye anakaribisha watu wote, ni mama ambaye anapenda na ni mama ambaye Afrika Mashariki inajivunia kuwa na rais mwanamke ambaye anafanya kazi vizuri kwa kweli. Yeah.
Kwa hivyo wewe unasema Samia Suluhu two term.
Yes, ni mitano tena.
Na
Mimi ni tunasema Samia Suluhu Hassan mitano tena.
mitano tena.
Kabisa ni mama yetu anafanya vizuri. Unajua ni historia ya kipekee kwa sababu nchi yetu toka tupate uhuru tumeongozwa na wanaume, marais wanaume, marais wanaume, marais wanaume.
Wanaume wanaume mpaka
Kwa hivyo current sasa umesema kama nchi sasa tumchague mwanamke kwa kumchagua kabisa.
tuone.
Piga kura umuone. Tumeshaona kidogo miaka hii kadhaa amesimamia vizuri. Unajua mimi mara ya mwisho kupanda treni ya SGR ni nilivyokuja huku.
Ah. Kwa hivyo tumekutoa ushamba.
Kwambia kabisa. Ndio kwambia Jalango ndiye ananipa.
Wewe.
Mimi naenda siku na kupanda kwa kutokea Mombasa treni ya SGR, nilishangaa nzuri sana.
Uliona ikoaje?
Kwa hivyo nilifikiri Tanzania inaweza ikaja kuwepo kweli. Kwa hiyo tulisikia marehemu Magufuli rais wetu anaiongelea, lakini Mama Samia Suluhu Hassan amekuja
Mmefanya reality
imekaa vizuri hii reality. Sasa hivi tuna masaa matatu tu kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Na tunaenda vizuri. Kwa hiyo nimesema anyway tumpe hizo.
Sisi tumeona ni kama mpaka tulikuwa na mipango ya kuoa wasichana wenyu, lakini tukaona kuna mzozano kidogo kati ya Wakenya na Watanzania, tukasema kuna tashwishi, tukasema kaeni na wanawake wenyu.
Hapana, mje muwaoe. Unajua wanawake wa Tanzania wako vizuri. Na ni kama sisi huku tunavyoona huko na kwenye wako sawa. Hii misuguano ya hapa na pale ni kitu cha kawaida kwa watu wote ambao wapo karibu. Lakini ukiangalia historia yetu, jinsi ambavyo tumekuwa karibu na nini, safi. Inawezekana hata ilikuwepo toka kipindi hicho, sema hatukuwa na vyombo vya habari vingi, lakini pia hatukuwa na mitandao, lakini sasa hivi tunaweza tukaona.
Social media, mitandao ya kijamii.
Lakini lazima tujue ya kwamba sisi wote ni wanadamu na wanadamu ni wanyonge. Na wakati wanaweza wakasema wakiwa na maana hii, mtu akatafsiri kwa maana hii, lakini so far sisi na Kenya yani ni bumper to bumper. Sisi na Kenya ni love kama yote. Sisi na Kenya ni love mpaka basi.
Ni kibao kipya hiki ama ni kigani? Love. It sounds like a new song.
Hiyo bumper to
Huku Kenya ni wasanii wawili peke yake tumekubalia kabisa. Wawili tu, Mbosso na Alikiba.
tu basi.
Diamond kidogo tuko na shida na yeye.
Mko na sina na yeye.
Plus bibi yake.
Kuna vitu hajaweka sawa.
Bibi yake alianza kuimba, sisi tukaanza kuimba national anthem. Alianza ni kibao hiyo ngoma yake inaitwa nani? Sukari. Mungu. Unasema hapo kidogo kuna shida kidogo, kuna shida kidogo pale.
Na ile mliimba kweli hivi?
Shida kidogo. Tuliimba national, tuliweka ngoma yetu national anthem.
National anthem. Sukari ilikuwa inaendana na
Na Mungu. So sukari.
lakini Mbosso ilikuwa ni ya
Ni Mbosso, sisi Mbosso alituimbia power sisi.
ile power ilikuwa ni ya kwenu.
Hii ni yetu. Sisi ndio tulifikisha trending number 1. Si nyinyi.
Nyinyi ndio mlioipeleka.
Ah, sisi power. Wakenya tuko na power.
Kabisa. Kuanzia kwenye kuiangalia mpaka uwanja mzima.
Bas. Sasa tunataka tumeona ni aje? Tumeona Harmonize anasumbuka sana. Kajala leo nani, leo nimeona amelaunch nani. Tumeamua kama mbaya mbaya. Harmonize tunamchapa nani? Akothee.
Achukua Akothee. Lakini Akothee yeye yukoje? Maana Harmonize ana jicho lake anataka Mtu ambaye anakula chakula kinajikusanya sehemu moja.
Ah.
Yani, the food have to be somewhere.
Vera, tutampatia Vera.
Pale bila mahesabu yoyote.
Alafu wewe tunakupatia demo wa Facebook.
Aya, aya.